Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kufikiwa na yale matukio ambayo tunasogezea kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmane na komeka safi kabisa. Karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuchapishwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na askofu awafunza Lissu, Mbowe na wafuasi wao. Askofu wa kanisa la Uamsho la Moravian Tanzania, Emmaus Mwamakula, amesema sasa ni wakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuionyesha dunia kwamba ndio chama kinachoweza kuiongoza nchi hii katika kuweka na kusimika mifumo ya utawala wa haki katika uchaguzi wake wa ndani. Ameeleza hayo katika waraka aliochapisha katika ukurasa wake wa Facebook siku moja baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kutangaza kuwania uwenyekiti wa chama hicho, akitarajiwa kumvaa mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe. Bana, na huu ndo waraka ambao ulioandikwa na askofu wa kanisa hilo hapo kuelekezwa kwa makamu mwenyekiti wa sasa Tundu Lissu, lakini pia na mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe. Askofu atoa kauli juu ya Lissu kutamka kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Ndugu wa Tanzania, kipindi cha miezi hivi karibuni kumekuwapo na joto la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na joto limezidi kukua baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kutangaza nia yake ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa taifa jana tarehe 12 Disemba 2024. Kwa kiasi fulani nimekuwa karibu na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi mbalimbali, na hasa walipoonewa na haki zao zilipofinywa, kuporwa na kukanyagwa na mamlaka. Hakuna asiyejua kuwa nilizunguluka pia na Lissu nchi nzima wakati alipokuwa mgombea wa urais na kuwa nilihatarisha maisha yangu. Pia nilipoitangazia dunia kuwa maisha yake yalikuwa hatarini na hatimaye akaondoshwa nchini kwa msaada wa ubalozi mmojawapo. Hakuna mtu asiyejua kuwa wakati Mbowe alipokuwa gerezani nilihatarisha maisha yangu kwenda mahakamani kila wakati, ikiwemo hata kufanya mengine ambayo hayaandikiki katika mitandao ya kijamii. Lakini nimekuwa karibu na viongozi na wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia utetezi wangu kila walipopata shida ya kuonewa, kutekwa na hata kupotezwa. Ni wazi kuwa katika mazingira hayo na mimi niliweza kulilipa gharama kubwa na pengine hata kuzidi gharama iliyolipwa na baadhi ya niliowatetea. Kwamba gharama hiyo haikulipwa na mimi tu, bali ililipwa pia na wengine wengi ambao walijitokeza katika kuwatetea. Kwa hiyo dhamira inatusaidia na kutulazimisha kusema kila tunapogundua au hata kuhisi kuwapo na dalili au ufinyaji wa haki ndani ya jamii au chama ambacho tumekuwa karibu sana kukitetea pale kinapohujumiwa. Moyo wangu uko na pia umelalia kwenye haki. Kwa hiyo sina maslahi yoyote ya kudumu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama chochote cha siasa isipokuwa kuona haki na utulivu vinatamalaki. Kama mambo haya yanaanza kutoweka, ndipo sauti yangu inasikika na pia sitaweza kutulia katika wito huu. Sijawahi kuwa na maslahi au faida yoyote ya maana isipokuwa furaha ya moyo wangu, kuona watu nilioshiriki kuwatetea wanaendelea vizuri. Hii Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni wajibu wangu kujitokeza kusema mambo magumu katika jamii ambayo watu wengine huogopa kusema, hasa kwa kuwa hayaongeleki heshima kwa msemaji zaidi ya kumpunguzia heshima kama aliwahi kuwa nayo hata hivyo. Lakini kuhusu uchaguzi wa mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ninawiwa kusema mambo haya kwamba huu sasa ndio wakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuonyesha ulimwengu kuwa wao ndio chama cha siasa chenye uwezo wa kushika dola, hata kuiongoza nchi hii katika kuweka na kusimika mifumo ya utawala wa haki inayokosekana.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lazima kiendeshe uchaguzi wa haki ulio huru na wazi kwa mujibu wa katiba yake. Wagombea wote lazima waendeshe kampeni za staha na haki na bila vitisho kwa wagombea wengine. Wagombea au viongozi wote wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanapaswa kukemea vitendo vya udhalilishaji wa mitandaoni unaofanywa na wafuasi na hata viongozi dhidi ya wagombea au timu za wagombea kupitia magrupu yao ya chama katika majimbo, mikoa na kanda. Viongozi, wagombea pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ujumla lazima watambue ya kuwa kugombea nafasi yoyote ndani ya chama chao sio hisani ya baadhi ya watu au makundi, na pia sio uhaini dhidi ya watu au kundi lolote. Kumsuta na kumshambulia kwa sababu yeye ametangaza nia kugombea ni udikteta ambao hauna tofauti na kumshinikiza Mbowe kuwa apumzike kwa kuwa ameongoza muda mrefu. Kuwasema na kuwanyanyapaa watu ambao wako upande wa Lissu au Mbowe ni udikteta na aina tofauti na vitendo vya wasiojulikana ambao umteka na kumpoteza hata kumuua mtu aliye kinyume na mtu wao. Ninawaza haya makundi yanayoporomosha matusi mitandaoni na kudhalilisha wenzao eti kwa sababu tu wanaunga mkono mgombea huyu au yule. Je, hao watu wanaongozwa na kuratibu makundi hayo wangekuwa na silaha na mifumo kama ya waratibu magenge ya watu wasiojulikana, si nao wangeua zaidi? Sisi ambao tuliowakimbilia na pia tunaoendelea kuwakimbilia kwa ajili ya kuwatetea, kuwapazia sauti na hata kuwatia moyo, hatujalala usingizi katika hili. Tunafuatilia kwa karibu sana juu ya hayo yanayoendelea. Ukifika wakati kama sisi tutaona ukiukwaji wa haki, kanuni, taratibu na katiba katika uchaguzi huu wa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tutatoka hadharani na tutasema wanaokiuka bila kupepesa macho. Kadhalika, vijana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamepewa fursa ya kuangalia usalama wa viongozi ndani ya chama chao katika ngazi zote wanapaswa kujua kuwa wao wana wajibu wa heshima sana. Kwa hiyo wasitumike na pia wasitumiwe katika kutukana, kuchafua na hata kudhalilisha viongozi au wagombea, kwani hilo sio jukumu lao. Askofu Mwamakula anawasihi sana vijana wa hamasa kuendelea na wajibu wao uliotukuka na kamwe wasikubali kuingizwa katika upande wa kisiasa. Askofu anajua nafasi ya vijana hao na anaheshimu, na wasiingize na wasiingizwe katika matusi dhidi ya wagombea wengine. Ninatarajia kuona ukomavu wa kisiasa kupitia uchaguzi wa nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwani huo ni jambo la umuhimu sana katika demokrasia yetu changa. Kwa kawaida katika nchi zote watu hawatarajii kuona ukomavu wa kisiasa kutoka katika chama tawala, bali kutoka vyama vya upinzani na hasa chama kikuu cha upinzani ambacho ndiyo serikali tarajiwa. Kupitia uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Watanzania ndio watapima kama chama hicho kimekomaa kupewa uongozi wa dola au la. Hii fursa ya kipekee sana kwa chama hiki. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Bana, hili ni moja ya jambo kubwa ambalo linaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na waraka ambao umeandikwa na askofu kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa kwenda kufanyika siku za hivi karibuni, uchaguzi wa kwenda kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo siku ya jana makamu mwenyekiti Tundu Lissu ametangaza nia na kutanabaisha kwamba ni wakati sasa kwa chama kuweza kufanya mabadiliko katika ule upande wa mwenyekiti. Bana, maoni yako ni yapi? Tuandikie maoni yako kupitia uwanja comment hapa Gangana Info Channel. Mimi nitakuja kusoma zile comment zote ambazo mmeweza kutuandikia.